Lima TV, Uvungu wa Habari.
Mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako kwa faida ya watazamaji wa Lima TV.
Mimi naitwa George Kabelo.
George Kabelwa, wewe ni shabiki wa Simba, naona pia una uzi mpya. Timu yako umeona kwa siku ya leo, umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ya leo nimepokea kwa furaha, sio tu ushindi lakini yana tafsiri kubwa kwa sababu ukiangalia mwalimu anajaribu kuchanganya wachezaji wa msimu uliopita na wachezaji wapya na tunaona kuna kitu kipya tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa tuna kikosi kifinyu sana kiasi kwamba wachezaji wale wale walikuwa wanacheza CAF Champions League, wale wale wanacheza ligi ya ndani, wanacheza FA. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunaona kuna watu ambao wamekuja kuleta stability kubwa. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Che MALONE ni aina ya mchezaji ambaye anaonekana kuwa na partnership nzuri kati yake yeye pamoja na Henock Inonga Baka. Lakini hapo hapo ametoka Inonga ameingia kazi, lakini unaona bado Che MALONE anaonekana kuwa na uwezo wa kucheza na aina tofauti ya wachezaji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imeimarisha eneo la ulinzi. Lakini pia ukiangalia eneo la katikati amekuja mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, ameongeza kitu kikubwa. La ameonyesha anapati vizuri yeye na Kanuti, wote ni warefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo usajili mpya umeonesha umefanya vizuri zaidi.
Luis Jose MIQUISSONE ambaye amerejea tena nyumbani na umeona amecheza japo dakika zake chache. Umeona bado ni Jose MIQUISSONE yule ambaye alikuwepo au ni unaona kuna tofauti mkubwa?
Jose MIQUISSONE mimi namuona ni yule yule kwa sababu kwanza wakati anaingia kuna wachezaji ambao wamewazoea, wanamjua vizuri akiwemo Clatous Chota Chama alikuwa ameshatoka nje. Luis Jose MIQUISSONE hakupata kucheza na Saido Ntibazonkiza wala na Kanuti, lakini ameingia na kukuta watu wapya ambao awali hakucheza nao. Ambao amecheza nao amewakuta ni Shomari Zimbwe, au ndio alicheza nao. Wengine ni kama wapya hivi na Captain Boko, lakini ameonekana kuswitch, bado ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kuondoka na kijiji. Kwa hiyo anaonekana ni mchezaji yule yule. Labda tu tuwe na wasiwasi kidogo fitness yake, lakini bado ameonyesha kwa dakika chache ana uwezo wa kucheza.
Kwa usajili mliofanya msimu huu ni mchezaji gani ambaye unasema hapa tumelamba dume na nani ambaye unaona hapa kweli tumepigwa?
Mimi ninavyoona kwa mchezaji ambaye naona amethibitisha ubora wake vya kutosha ni Che MALONE Fondoh, amefanya kazi nzuri sana. Yaani yule mimi naona moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Lakini mchezaji ambaye naweza kusema kwamba tumepigwa, of course wachezaji wapya wote wamecheza. Sijaona ambaye unaweza ukasema ana kiwango kibovu sana. Wakati mwingine mchezaji mpya unahitaji muda, muda kwanza ina maana kuzoeana, lakini hata kucheza. Ambaye amecheza muda mrefu wachezaji wapya ni MALONE peke yake. Kwa hiyo inawezekana na wengine wangepata muda kama wa kwake, labda wangefanya vizuri zaidi.
Golikipa amekuja mpya bwana Abeli, sio?
Ndio.
Na mwanzo alikuwepo Jefferson lakini ameondoka. Unavyoona Abeli atakuwa ni ingizo sahihi kuziba nafasi ya Beno Kakolanya?
Mimi naona ni ingizo sahihi kwa sababu hata wakati anacheza KMC alikuwa ni golikipa mzuri. Lakini kingine nafikiri Simba wameangalia, viongozi wameangalia namna gani ya kuweza kuziba nafasi bila kuathiri idadi ya wachezaji wa kigeni. Tayari wana wachezaji 12 kikosini. Lakini pia tumemuona Aishi leo, anaonekana ameshaanza kufanya recovery. Kwa hiyo ni by mwezi wa 10 wangapi Aishi atarejea. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuleta golikipa mgeni na tungepunguza mchezaji mwingine ambaye labda ni muhimu zaidi kwenye kikosi wakati golikipa tegemezi anakuja. Lakini pia ni wakati wa Ali Salim kupata nafasi, aaminiwe. Kwa naamini Ali Salim na Abeli, yeyote akikaa golini anaweza kufanya chochote, ambayo itakuwa pia ni faida kwa nchi kwa sababu wote ni wazawa, wakionyesha kitu kizuri kwa tutakuwa tuna utajiri. Aishi, Ali, Abeli na makipa wa timu nyingine.
Wawakilishe mashabiki wenzako wote Simba duniani. Uzungumze na viongozi wa Simba kuhusiana na usajili ambao umeufanya.
Mimi nafikiri uongozi wa Simba tunawapongeza kwa usajili. Kwa hiyo kuna zile story tu za kwamba mwalimu anapangiwa kikosi, nani acheze, nani aanze. Kwa hiyo siamini kama vinafanyika. Lakini kikubwa tu ambacho naomba viongozi wakifanye kwa sasa. Tumemsikia Rais wa heshima Mohamed Dewji juzi kati tu hapa alisema mchakato wa mabadiliko bado. Nafikiri viongozi wetu waone kwamba kama mchakato haujakamilika na timu inapata mabadiliko makubwa hivi, basi mchakato wa mabadiliko ufanyike. Lakini pia sio kwa viongozi wa Simba tu, na viongozi wa nchi, kwa sababu wakati mwingine tunasikia huu mchakato umekwama kwenye baadhi ya mamlaka za kiserikali. Kwa mchakato uende mapema, viongozi wahakikishe timu inapata mahitaji kwa wakati, wachezaji wapate mishahara kwa wakati, bonus na hamasa. Baada ya mimi nafikiri msimu utakuwa msimu wa mafanikio.
Mambo vipi?
Mambo poa, habari.
Ya kwako.
Habari ya kwangu bwana, poa. Vipi habari yako na sikukuu yenu ya Simba Day?
Sikukuu ya Simba Day kwa kweli leo imeenda vizuri na hasa tumeanza kuonyesha maajabu kuanzia dakika ya 3.
Dakika ya 5 baada
ya mechi
ya ONANA kufunga.
Baada ya ONANA kufunga. Kwa kweli ameonyesha maajabu makubwa sana. Maana tulitamani kuona wachezaji wapya wakifanya maajabu na tumeyaona maajabu yaliyofanyika.
Leo wachezaji wapya ndio wamefunga peke yao. Una usajili wa mwaka huu wote umetiki?
Kwa kweli umetiki kwa asilimia kubwa sana. Cha umuhimu ni kwamba wazingatiwe kwa kila kitu chao, kwa mahitaji yao. Natumai tutafika mbali sana. Na kikubwa zaidi kilichonifurahisha ni kwamba mchezo umebadilika tofauti na zamani tulikuwa tunacheza 4-4-2. Safari hii naona tunatokea katikati na nini, kwa hiyo naona Uturuki imejibu.
Uturuki imejibu. Mama anasema Uturuki umejibu. Sasa mama, nimeona umekuja na mtoto. Sijajua umempeleka wapi, sijui muda umeenda sana kama umerudisha nyumbani au vipi? Mtoto wako anapenda kuwa mchezaji siku nyingine labda?
Ye mtoto ni wa kike ila sema
lakini sio wa kike. Kuna Simba Queens. Kuna Fountain Gate Princess na matimu mengine. Na ndoto za kumpeleka akacheze mpira.
Kiukweli yeye mwenyewe naona huwa anapenda sana kujiongelea kwamba ni daktari. Anapenda sana kusema ni daktari. Kwa hiyo
basi tumbariki akawe daktari wa Simba au timu ya taifa ya Tanzania.
Amesema ni daktari wa Simba.
Daktari wa Simba. Kwa usajili wa Simba leo mwana mchezaji gani ambaye atakuwa mzuri zaidi kwa msimu ujao?
Ona.
ONANA. Kwa sababu kafunga au kwa sababu gani?
Nimeona yani ana uthubutu wa kufanya kitu, yani amechukua nafasi ya Kagere.
Lima TV, uvungu wa habari.